Namuita Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, wakati huo Mheshimiwa Emmanuel, wakati huo Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza anajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia kwenye taarifa za kamati ya Katiba na Sheria pamoja na kamati ya Sheria Ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi niungane na wajumbe wenzangu ambao wameshachangia kuwapongeza sana wenye viti wa kamati hizi zote mbili kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kuwasilisha hizi mada ndani ya bunge lako tukufu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme pia kwamba ninaunga mkono maazimio yote ya kamati zote mbili ambazo wenye viti wamewasilisha ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia maeneo yote mawili. Nikianza na sehemu ya kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu asubuhi tumesikia ndani ya bunge lako tukufu wabunge wengi ambao wamechangia hapa wameonyesha dosari mbalimbali kwenye sheria ndogo ambazo nyingi zinatungwa na mamlaka zetu za serikali za mitaa, wizara mbalimbali na mamlaka mbalimbali za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumesema hapa ndani, mamlaka ya kutunga sheria zote za nchi hii ni kazi ya bunge, na katiba imesema vizuri sana, imesema mamlaka yote, imetumia neno yote kwa maana kwamba bunge hili ndio lenye mamlaka ya utunzi wa sheria zote za nchi. Kwa hiyo hata kama kuna sheria ndogo kwenye manispaa, kwenye majiji au kwenye halmashauri, kama inaumiza watu, maana yake bunge hili tunawajibika kuirekebisha. Maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kwenye taarifa ya kamati hapa imetolewa wazi kwamba yako maazimio ya bunge yaliyotolewa ya mkutano wa sita na wa saba, lakini mpaka leo hajatekelezwa. Na sheria hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ziko mtaani. Nilikuwa naomba kutoa rai, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo wabunge wamesema kwamba kwa sababu mamlaka ya utunzi wa sheria hizi ni kazi ya bunge, haitegemewi mamlaka nyingine yoyote ya serikali au halmashauri zetu za mitaa kuendelea kupuuza maazimio ya bunge hili ambalo sisi tumeazimia mambo yafanyiwe marekebisho. Na tukiruhusu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili tutakuwa tufanyi wajibu wetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo naomba kuchangia hapa, napenda kusema kwamba pia sisi kama bunge tunapotunga sheria mbalimbali kwa ajili ya nchi yetu, tunaunga mkono kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya nchi yetu. Rais wetu tangu ameingia madarakani, kati ya maeneo muhimu anayofanyia kazi ni kurekebisha mifumo ya sheria ili watu wetu wapate uhuru zaidi, ili watu wetu waishi kwa amani katika maeneo yao. Na Mheshimiwa Rais juzi wakati anaongea na tume ya kurekebisha haki jinai aliongea maneno yafuatayo, naomba kumnukuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amesema, hakuna kitu kibaya kukichepusha duniani kama kuchepusha haki ya mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais anaamini kwamba kuchezea haki za wananchi ni kitu kibaya sana. Na sisi kama bunge, na mimi kwa maoni yangu ninaamini haki za wananchi zinaweza kuchepushwa katika maeneo mawili. Sehemu ya kwanza, zinaweza kuchepushwa na mamlaka ambazo zinasimamia haki za wananchi wetu, zikiwemo mahakama, vyombo vya polisi, TAKUKURU na kadhalika. Lakini eneo la pili linaloweza kuchepusha haki za wananchi ni sisi bunge kutokutunga sheria bora za kusimamia wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba bunge lako tukufu tutumie mamlaka yetu vizuri ya kutunga sheria ziwe na tija, zisaidie kuboresha huduma za wananchi badala ya kuweka ugumu kwenye maeneo yao. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie mahususi kwa ajili ya law school. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbele, kwanza ni declare interest kwamba mimi nimesoma law school ya Tanzania, na ili kuweka mchango wangu vizuri, mimi nimesoma law school na nilifaulu katika first sitting, sikuferi kama wanafunzi wale wengine. Nataka mchango ukae vizuri. Kwa ninapochangia kuhusu law school, sichangii kuipaka matope, nachangia kwa ajili ya kuboresha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu ya Katiba na Sheria kwenye maoni yao wameshauri kwamba ili kupata wanafunzi bora wa sheria Ni vema kuwa kuna mitihani ya kuingilia kusoma law school ya Tanzania. Tafsiri yake ni kwamba wale ambao wataferi mitihani ya kuingia law school hawatakwenda kusoma law school. Nakubaliana na azimio hilo, lakini mimi nakwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waziri wa Katiba yuko hapa ndani, naomba hili jambo alisikie na alifanyie kazi. Wanafunzi wengi wa sheria Tanzania hivi sasa wamekuwa kama watoto yatima. Digrii za sheria nchini sasa hivi, mwanafunzi akikaa darasani miaka 4, miaka 3 ni kama hajasoma shule, kwa sababu matangazo yote ya serikali, huwezi kupata ajira nchini sasa hivi kama hujasoma law school. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kusoma law school Tanzania imekuwa ni jambo la lazima, swala ambalo sio sawa na hii sio haki. Mwanafunzi aliyeuza ng'ombe, ameuza mahindi, amejibana, akasoma digrii miaka 4, miaka 3, unamwambia bila law school hupati ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini kwa kuwa katiba yetu ibara ya 22 inasema kila raia wa Tanzania ana haki ya kufanya kazi katika nchi hii, ninaliomba bunge lako tukufu na waziri wa katiba na sheria, swala la kusoma law school liwe ni optional, sio lazima. Sio kila mwanasheria na mpango wa kuwa wakili kama mimi. Sio kila mwanasheria na mpango wa kuwa kwenye mambo haya.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Edwin Enos Swalle.